Wanawake katika kaunti ya Turkana wamejiunga na jamii ya kimataifa katika kuadhimisha siku ya mtoto msichana duniani. Wanawake hao ambao hutekeleza majukumu muhimu katika jamii ya Waturkana wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwasaidia kuhifadhi turathi na desturi zao za kitamaduni. Ripota wetu Abdiaziz Hashim aliwahoji wanawake hao walioko katika mstari wa mbele katika kuhifadhi turathi na desturi hizo kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Tazama.
Kaunti ya Turkana. Eneo hili ambalo wakazi wengi ni wa jamii ya Waturkana, ambayo pia ni mojawapo wa jamii kubwa za wafugaji nchini. Jamii ya Waturkana huzingatia aina mbalimbali ya desturi na mila za kitamaduni. Maisha ya hasa hujumuisha ufugaji wa ng'ombe na ngamia na kuhamahama kwa ajili ya kutafutia mifugo wao lishe. Miondoko ya kitamaduni, mila na sherehe ni sehemu kubwa ya maisha yao, haswa miongoni mwa wanawake. Huyu hapa ni Elizabeth, mmoja wa viongozi wakuu wa wanawake hapa Lodwar. Akiwa amevalia mavazi yao ya kitamaduni, Elizabeth anatusimulia majukumu muhimu ambayo hutekelezwa na wanawake katika jamii yao.
Sisi wamama kwetu hapa Turkana, sisi ndio tunajenga nini ya mbuzi, mali mbuzi na yani boma ya mbuzi ni sisi ndio tunajenga. Hiyo boma ingine mahali pa kulala tena pia ni sisi. Nyumba kama hii sisi ndio tunajenga. Yani hata kunini mbuzi wakati ingine, wakati kenye msia yuko ni sisi, wakati kenye msia anaenda kutafuta mambo mingi huku nje, mimi nikiwa mama ya Turkana, mimi nabaki nikishikilia hiyo boma.
Na kubaini kuwa wao ndio uti wa mgongo wa jamii ya Waturkana. Tamaduni za Waturkana zimedumu tangu jadi licha ya maisha ya kisasa. Wanawake wa jamii ya Waturkana wamekuwa wakihakikisha kwamba desturi na tamaduni zao zinadumishwa vyovyote vile. Hii ni ishara tosha kuwa tabia, mila na desturi ya jamii ya Turkana ni ya kuigwa haswa kwa vijana wa sasa. Abdiaziz Hashim kutoka mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, Darubini.